Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa. Na hii bwana ni update ambayo inahusiana na msanii nguli wa Bongo Flava ambaye takriban sasa hivi anaelekea kama miaka 11 hivi akiwa katika game ya Bongo Flava na akikimbiza kama msanii namba 1 kwa upande huu hapa wa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi kuanzia Afrika Mashariki, Tanzania na hata Afrika kwa ujumla. So kitu ambacho kimetokea bwana, Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye tumeshazoea, amekuwa akivunja rekodi nyingi sana kuanzia kujaza kumbi tofauti tofauti, kukimbiza kwa followers Instagram, kupata tunzo nyingi, kuwa nominated katika tunzo nyingi, kufahamika zaidi, nyimbo zake kufikisha views wengi YouTube na YouTube pamoja na social platforms nyingine kibao kama vile zile iTunes, Spotify, Amazon Prime na nyingine nyingi. So ni kwamba Diamond bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa upande huu hapa, na amekuwa akipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania duniani. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii hapa ni rekodi nyingine ambayo ameiweka Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba Diamond alikuwa akikimbiza kwa views wengi sana YouTube, akafikisha mpaka billion views katika ukurasa wake wa YouTube, yani kujumlisha video zake zote, jumla ya views katika video zake zote alizoposti YouTube zimeshafika zaidi ya bilioni 1 sasa hivi, kama inakaribia na nusu. So tukitazama kwa upande wa subscribers, ndiyo hicho kitu ambacho leo hii niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na subscribers wa Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa YouTube. So ni kwamba tumepita leo hii ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikisambaa zaidi mitandaoni, ambapo Diamond Platnumz bwana amefikisha kwanza kabisa followers milioni 12 Instagram akiwa amemzidi Wizkid hivi karibuni tu. Na pia vile vile ukiachana na hilo basi Diamond Platnumz amefikisha pia vile vile upande wa subscribers, sasa hivi ana jumla ya takriban subscribers milioni 5. So ni kwamba jamaa anakimbiza kweli kweli, yani anakimbiza kweli kweli, siku sio nyingi atapata ile plaque nyingine ambayo ni ya views, ile ni ya subscriber milioni 10 ambayo huwa inakujaga ile Diamond plaque ambayo inakujaga, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ukifikisha subscribers laki basi moja kwa moja unapata ile silver, ile tunzo ya silver kutoka YouTube, and then ukifikisha subscribers milioni unapata tunzo ile ya gold, and then ukifikisha subscribers milioni 10 basi moja kwa moja wanakuletea YouTube customized plaque award ambayo inakuwaga ni ya kama ya almasi hivi, inakuwaga ni diamond plaque. So hiyo ndo ambayo tunamuona sasa hivi Diamond anaanza kukimbizia kwa sababu anakaribia milioni 10, kwa sababu sasa hivi yuko nusu ambao ni milioni 5. Na kama unavyojua kwamba ukifikisha subscribers wengi kama hivi huwaga wanakuja zaidi, yani wanakuja zaidi tena kwa spidi ya hali ya juu. So tukitazama sasa, tukizungumzia issue ambayo amefanya hapa Baba Levo au rekodi gani amevunja, Diamond Platnumz amefikisha subscribers hao milioni 5 YouTube. Anakuwa msanii wa kwanza kabisa kwa upande huu hapa wa Afrika, kwa upande wa Afrika kwa wasanii waliopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Nazungumzia ile sub-Saharan countries, yani katika ukizungumzia hizi nchi za upande wa kusini mwa jangwa la Sahara, basi Diamond ndiye msanii wa kwanza kabisa kwa upande huu hapa kufikisha idadi hiyo ya wafuasi kwenye mtandao wake wa YouTube, yani katika ile page yake ya YouTube, Diamond kufikisha milioni 5 subscribers. Yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kufikisha idadi hiyo kwa upande huu hapa wa South Saharan countries, yani zile nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa hili la Sahara. Kwa hiyo hiyo ni rekodi kubwa sana kiukweli ambayo yani katika zile accomplishment tunasema au mafanikio ya wasanii, basi moja kwa moja Diamond Platnumz naye anakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefunika bovu. Tunaweza kusema hivyo, yani hicho ni kitu ambacho kipo wazi kabisa kama the way we mwenyewe ulivyoona, kwa sababu ni wasanii wengi sana wapo wakubwa tu, lakini hawajafikisha idadi hiyo ya subscribers katika page zao za YouTube, lakini Diamond amefika huko. So watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Kama huyu hapa anaitwa Ines Rego amesema kwamba nilichogundua kumbe tunzo zinazotolewa huwa Hawatizami subscribers wala bali wanatazama uimbaji na ubunifu wa msanii wa mziki na sio copy and paste kama Diamond Platnumz anavyofanya. Ndo maana hakuna tunzo atapata kule anapata, huwa wanatazama ubunifu na sio kukopi. So huyu jamaa amekuja kama vile kusilibia hiyo issue ya mafanikio au hizo accomplishment za Diamond Platnumz. Huyu hapa ni mwingine, huyu hapa anaitwa Mfunga Kodi Insta, kwamba kajamaa kanajitahidi na heka heka zake. Huyu hapa anaitwa Mina Msafi amesema kwamba tukiacha mambo ya utimu, mimi ni timu Kiba, ila Mondi anajitahidi kiukweli, sitaki makasiriko. Huyu hapa anaitwa Gerard amesema kwamba na Grammy hagusi. Msomali mweusi amekuja amesema kwamba hapo ukute hao waliosubscribe tupo nusu kwa nusu, binadamu na majini pia wanampenda. Huyo amekuja kuandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Trick 71 amesema kwamba mimi ni timu Kiba ila naona kama Mondi ananivutia hivi. Huyu hapa anaitwa Betty Nduwimana amesema kwamba nitaamini siku atagusa Grammy. Huyu hapa anaitwa Harmonize amesema kwamba mimi nakuja kuchukua Grammy. Huyu hapa mwingine anaitwa kwamba huyu hapa anaitwa 255 Ishak amesema kwamba ndo mnajua leo. Kuna mtu hapa anaitwa Zuchu Management amesema kwamba leo umeposti au kakulipa. Huyu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Jelly Jonestar anasema kwamba Simba ni Simba wewe. Huyu hapa mwingine anaitwa Wema Advocate, kuna amesema kwamba hao ni subscribers au ni maroboti. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fabandila amesema kwamba wa ina views wengi kuliko albamu nzima ya Afrobeat, ya Afro East. Tukiacha mambo ya utimu, mimi ni team Baba Paula ila Mondi mikono juu. Huyu hapa anaitwa Portion TZ amesema kwamba jamaa anakaza sana ila kuna ufeki mwingi sana katika industry yake ya mziki, sawa na sub, sawa ana sub Shazi ila Grammy atasikia kupata Burna Boy na atamsikia pia Wizkid. Hawa watu hawana janja janja, uwezo unajieleza. So watu kidogo wamekuja kuweka mambo mengi hapa, watu wamekuja kuyazungumzia, lakini all in all kuna watu ambao wamempongeza kwa sababu numbers don't lie. Wazungu wanasema hivyo, yani kwamba zile namba huwaga hazidanganyi. Kama mtu anafanya vizuri, basi namba zake obviously lazima zitakuwa juu, na hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikimlinda zaidi Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama katika swala zima la namba, yani when it come to number, Diamond ndio namba moja kwa sababu anapiga views wengi katika streams za katika hizo streaming platforms zote, anakimbiza views YouTube, anakimbiza mpaka subscribers, anakimbiza na followers. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye kiukweli hakuna mtu yoyote hapa Bongo anamsogelea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Salute sana kwake, congratulations kwake Diamond Platnumz kwa kufikisha subscribers milioni 5. Ni hatua kubwa sana kiukweli, na ukizungumzia mpunga, mshikaji atakuwa anavuta mpunga mrefu sana kutoka YouTube. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.